Zumo.
Yes.
Naona tunaweza kusema kwamba shughuli imemalizika hapa kwa Mkapa.
Shughuli imeishia kwa Mkapa tayari. Katika mashindano yote kitu kigumu kuliko vyote ni nusu fainali. Yaani sawa sawa unavyoona ule mtihani wa darasa la saba ule mgumu ni darasa la sita, la saba ni marudio tu. Kombe letu tayari.
Uhakika huo mnautoa wapi? Kwa sababu Marumo ni timu ambayo inajulikana kama timu ambayo ni hatari zaidi nyumbani kwake.
Mwalimu ni timu
ambayo ni hatari kwa nyumbani kwake.
Hatari. Hapa imefanywaje?
Hapa si ugenini? Hapa ugenini.
Sasa ugenini wanacheza na mikono.
Wanaweza kapindua meza.
Kule ndio wanacheza na miguu.
Wanaweza kapindua meza.
Yanga tuna uhakika wa kufunga ugenini kuliko hata nyumbani.
Tunazungumza mashabiki. Kweli kweli. Na wazungumzaji kiwango ambacho wamekionyesha wachezaji wenu.
Yeah.
Wachezaji wenu kwa kiwango ambacho wamekionyesha mnazungumzia.
Kiwango ni kikubwa kwa sababu wapinzani ni wagumu na wanamiliki mpira kwa muda mrefu, nayo ni kweli kwa sababu tukibisha tunabisha kitu ambacho tunakiona, au sio? Lakini mwisho wa siku ni ushindi, na ushindi unapatikana kwenye magoli, na tumewafunga 2-0. Hawana hata goli la ugenini. Yaani ndio imepita hiyo.
Kwa maoni yako nadhani nini ambacho wakakifanya Yanga wakiwa kule ugenini South Africa?
Wakaongeza magoli tu. Ndio maana nikasemaje, Yanga ugenini ni kali kuliko nyumbani. Yaani wao tumewafunga, lakini sisi nyumbani sio wakali kuliko ugenini. Na ushindi wa kuingia katika mashindano haya tumeyapatia wapi? Ugenini. Na Aziz Ki huyo, Aziz Ki huyo asiyotabirika huyo. Sio, unanielewa? Habari ndio hiyo.
Yaani baada ya kuingia amefanya maajabu. Naweza kusema kwamba Morrison sasa yule ambaye mlikuwa mnamtamani amesharejea.
Siku zote Morrison anapigiwa kelele hawezi kwenda South Africa, hawezi kwenda South Africa. Sasa yeye alichokifanya ametuma salamu kwamba bwana, mimi hata kama siji lakini wape salamu. Bwana, tuambie wote wape salamu. Yanga. Lakini tulia wananchi, najua mafuraha. Kikubwa ni kwamba tunampongeza sana Mama Samia kwa sababu yeye ndiye ameweka mchango wao kwa kiasi kikubwa sana kutuhamasisha sisi mashabiki na kuwahamasisha wachezaji mpaka leo hii. Yaani tumekosa ushindi tunapata pesa. Yaani mpaka sasa hivi pesa alizozimwaga ni ushindi tosha kabisa. Mama huyo, mama huyo, mama Samia, baba yetu.
Watano wale, yaani Mungu. Yaani leo Simba sio na upande gani? Sijui kushoto sijui kulia. Wale nyuma ngapi?